شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, yani almuhlikatu. Qulna, masahaba wakasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wama hunna ya Rasulallah, ni yapi hayo mambo saba yenye kuangamiza ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ashirku billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na kuiua nafsi ambayo ameiharamisha Allah isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali liyatimi, na kula mali ya yatima, wa tawalli yawma zahfi, na kukimbia siku ya vita, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minati, na kuwatuhumu kwa kuwasingizia wanawake wenye kujitunza wenye kujiheshimu, alghafilati, ambao wako mbali na hayo unayowatuhumu kwayo, almu'minati, tena wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kataja kwa pamoja ummahatil kabair, mama katika madhambi makubwa, a'dhamuha ashirku billah, katika madhambi haya kubwa kuliko yote ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah ni kufanyaje? Antaj'ala lillahi niddan, ni kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, fi rububiyatihi, katika rububia yake. Rububia ni nini? Rububia maana yake ni ifradullahi subhanahu wa ta'ala fima yahtassu bihi, ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika yale mambo ambayo yanamhusu, kama vile kumfanya Allah ni mmoja katika jambo la kuumba, na kumfanya Allah ni mmoja katika masala mazima ya kugawa riziki, Na kumfanya Allah ni mmoja katika masala ya kuua na kufufua, na kumfanya Allah ni mmoja katika masala mazima ya kuleta manufaa na kuleta madhara. Kadhalika, miongoni mwa maana za rububia ni ifradullahi subhanahu wa ta'ala fi af'alihi, ni kumfanya Allah ni mmoja katika vitendo vyake. Katika vitendo vyake, kitendo cha kuumba, basi usije ukamjalia Allah mshirika katika kuumba, usije ukamjalia Allah mshirika katika kuleta uhai, usije ukamjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika katika kuleta utajiri na ufakiri na mengineyo katika yale ambayo hakuna mwenye uwezo wa kuyafanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kadhalika kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika fi uluhiyatihi, katika uluhia yake. Wa huwa al-uluhiyya ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa kuabudiwa, ni mmoja wa kutumikiwa, ni mmoja wa kutuiwa twaa ya juu, ni mmoja katika kuombwa, ni mmoja katika kuombwa hifadha. Kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake katika masala mazima ya ibada. Kwa maana nyingine, maana ya uluhiyya ifradullahi subhanahu wa ta'ala biaf'alika, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyako unavyovifanya, vitendo vyako vya kiibada, vitendo vyako vinavyohusiana na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia vile vile ifradullahi fi asma'ihi wa sifatihi, kumfanya Allah ni mmoja katika majina yake na sifa zake, asije akatokea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuitwa Allah, asije akatokea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuitwa Ar-Rahmanu Ar-Rahim, asije akatokea asiyekuwa Allah kuitwa Al-Ghafur na mengineyo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asije akatokea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kusifiwa kwa sifa zile ambazo husifiwa kwazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema dhambi kubwa kuliko madhambi yote ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumjalia Allah ana mwenza katika mambo hayo niliyoyataja. Hakuna kitu kinachochukiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kushirikishwa, kama vile kufanyiwa mshirika katika kuabudiwa, kama vile kufanyiwa mshirika katika majina yake, kama vile kufanyiwa mshirika katika kuumba na mengine. Chukulia mfano unavyokasirika wewe kuwa na mshirika katika mke wako wa ndoa uliyemuoa, unavyokasirika pindi anapotokeza mtu baki mtu mwingine akadai kuwa yule mke wako unayeishi naye naye pia ni mke wake, mnashirikiana, basi ndivyo Allah anavyochukia kufanyiwa mshirika katika ibada zake, katika rububia zake, katika asmaihi wa sifatihi. Wa huwa almuhliku alladhi laysa ma'ahu raja idha mata alayhi al-insan, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni angamivu ambalo halina matarajio ya kuokoka na moto na adhabu za Allah na hasira za Allah pale anapokufa mtu katika hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, ukiondoka katika huu ulimwengu hali ya kuwa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuviomba visivyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuabudu vitigo, kwa kuabudu mahuto, kwa kuabudu fika, kwa kuabudu makaburi, kwa kuabudu masanamu, kwa kuabudu mawe, kwa kuabudu miti, ujue ndugu zangu, umepata hasara iliyokuwa kubwa. Falahu nnaru, atakayefariki akiwa katika hali hii, malipo yake ni moto. Mukhladan fiha abadan abadi, ataishi humo milele na milele. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billahi, hakika mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Allah amemharamishia mtu huyo pepo. Wa ma'wahu an-naru, na mafikio yake atakuwa ni moto. Wa ma lidhalimina min ansari, na hawana madhalimu yoyote mwenye kuwanusuru. Mshirikina anaingia katika madhalimu, anaingia katika orodha ya wenye kufanya dhulma kwa kile kitendo chake cha kumsulubu Allah subhanahu wa ta'ala haki yake ya kumwabudu, haki yake ya kumwomba na kumwomba asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anaingia katika dhulma kwa kumpa jina la Allah asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaingia katika dhulma kwa kumwegemezea vitendo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vitendo ambavyo hawezi kuvifanya yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, waqala ta'ala, msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema kumwambia mtume wake, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, hakika umefunuliwa wahai kwako wewe Muhammad, pia na wale waliotangulia kabla yako. La in ashrakta, kwamba kama utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo niliyoyataja hivi punde na mengineyo, la yahbatanna amaluka, wallahi yatabatilika matendo yako. Nuni hapa ilipo inafidisha kiapo. La yahbatanna amaluka, wallahi yatabatulika matendo yako. Wala takunanna min alkhasirina, na wallahi utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Hapa anayeambiwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa maneno haya yanaelekezwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na pia maneno haya yalielekezwa kwa waliotangulia kabla yake katika mitume, Allah akiwa anawakemea kwa kiasi hiki, je, itakuwaje kwa mimi na wewe ambao sio mitume pale tunapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Washirku bahrun la sahila lahu wa qalla man yanju minhu, na ushirikina ni ndugu zangu, ni bahari isiyokuwa na fukwe, ni wachache mno wenye kuokoka katika jambo hili. Wengi katika watu wanadhani kwamba kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kwenda tu kwa mganga, ni kule kwenda tu kutizamiwa ramli, ni kule kwenda tu kusomewa viganja. Sio hivyo ndugu yangu. Kumshirikisha Allah ni mlango mpana na ni bahari isiyokuwa na mwisho. Kwa kauli linsani laula Allahu wa anta, kama vile mtu anaposema kwamba lau asingekuwa Allah na wewe, la mitu, ningekufa mimi, nisingepata chakula cha mchana wa leo, nisingepona mimi. Kile kitendo cha kuweka herufi ya kiunganishi Baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ilitakiwa useme kwa usahihi zaidi, lau asingekuwa Allah kisha wewe, ningegongwa ni gari, ningeangamia. Kwa sababu gani? Unaposema kwamba lau asingekuwa Allah na wewe, hii na ni herufi ya kiunganishi ambayo inamfanya aliyeunganishwa na aliyeunganishiwa kuwa katika daraja moja. Unaposema amekuja Juma na Muhammad, ni dhahiri kabisa kwamba ujio wao umepatikana ndani ya wakati mmoja. Hawakutofautiana, hawakupishana katika ujio wao, hawakupishana katika ufikio wao. Lakini unaposema amekuja Juma kisha Muhammad, inaashiria kwamba alitangulia Juma, kisha baada ya muda kidogo ndipo akaja Muhammad. Kwa hiyo unaposema lau asingekuwa Allah kisha fulani, ni dalili ya kwamba msaada wa Allah umetangulia, kisha ndipo ukafuata msaada wa mtu baki. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ushirikina ni mlango mpana na ni wachache mno wenye kuokoka katika mlango huu. Ni mara ngapi tunawakuta watu mitaani wakiambiana wenyewe kwa wenyewe, bwana nipe kazi fulani ili nami unipe riziki. Yaani mtu anaomba kazi kwa mtu fulani, halafu anamwambia bwana nipe hii riziki, bwana usimpe mtu mwingine. Hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ni sehemu ya sababu, ni sababu tu, ni njia tu ya kufikia katika kile ambacho alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, man ata arrafan au kahinan, yoyote atakayemwendea mpiga ramli au msoma viganja au hawa ndugu zetu wanaopiga falaki au wasoma nyota, watabiri wa nyota au mganga, fasaddaqahu bima yaqul, akamswadikisha akampa tawile juu ya kile anachokisema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, kwa hakika amekufuru kile kilichoteremshwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana kaikufuru Qur'ani, kakufuru kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kuikufuru Qur'ani tu, bali kavikufuru vitabu vyote vilivyoteremshwa kwa mitume salawatullahi wasalamuhu alaihim, wote kawakufuru, kwa sababu ukikufuru kitabu kimoja katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika umekufuru vitabu vyote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akaendelea kusema, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufri, hawakuwa washirikina ni wenye kuiongoza misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wenye kuimarisha misikiti, majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wanashuhudia juu ya nafsi zao ukafiri. Ulaika, hakika watu hao, watu gani? Washirikina. Habitat a'maluhum, yamebatilika matendo yao, wa finnari hum fi hum khalidun, na watadumu ndani ya moto. Hii aya ni ishara inayoashiria, inayoelekeza na ni dalili inayojulisha na kuonyesha ubaya wa ushirikina, kwamba mshirikina haifai kuwa hata kiongozi katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asipewe katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, si uimamu wala si kufagia misikiti.
Wala si kufanya jambo lolote linalohusiana na ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Innamal mushrikuna najasun, si vinginevyo hakika washirikina ni najisi. Hata kufagia msikiti haifai, kwa sababu kumuingiza msikitini ni sawasawa na kuingiza najisi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika maana ya hadithi, atakayemwendea mganga akamswadikisha kile anachokisema, hatokubaliwa swala yake 40 yauman, kwa muda wa masiku 40. Hii bado hajamshirikisha Allah hapo, yani kile kitendo cha kwenda kwa mganga akamuuliza kuhusu jambo fulani akamswadikisha, basi swala yake kwa muda wa masiku 40 haikubaliwi. Kwa hiyo anapofika yeye msikitini, basi ajue kwamba anakuja kufanya mazoezi ya viungo na wala hayuko katika ibada ya kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akiacha kuswali moja kwa moja pia anakufuru kwa kule kuacha swala. Al-ahdu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara au ashraka. Kuacha swala ni ukafiri na ni ushirikina. Kwa hiyo pamoja na hali hiyo, anatakiwa aendelee kuswali, lakini pia afahamu kwamba hana swala. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anawanadi wale walioamini akiwaambia innamal khamru wal ansabu wal azlamu, enyi walioamini, hakika pombe, kunywa pombe, wal ansabu wal azlamu, na upigaji wa ramli na usomaji wa viganja, hivi vyote rijsun, ni najis, ni uchafu. Min amali shaitani fajtanibuhu, ni katika kazi za shetani, jiepusheni na vitu hivyo. Hii ni dalili ya kwamba upigaji wa ramli, usomaji wa viganja, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni haramu, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fajtanibuhu, jiepusheni na vitu hivyo, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Ukileta mafuhumu, ufahamu wa kinyume chake, msipojiepusha na vitu hivi hamwezi mkafaulu kamwe. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume katika hadithi hii alitaja vitu saba. Jambo la kwanza ndio hilo tulilolitaja ambalo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wasihru, ni uchawi, kuwanga, kuwasumbua viumbe wa Allah kwenye majumba yao wakiwa wamelala usiku, kuwaroga. Lakini mbaya zaidi, wasihru minashirki, uchawi ni katika ushirikina. Liannahu ibadatun liljinni, kwa sababu uchawi ni kuabudu jini, ni kuabudu majini. Walisti'anatu biljinni, na kutaka msaada kwa majini. Fi idrari nnasi, katika kuwadhuru watu. Mtu anapotaka kumroga mwanadamu mwenzake, kitendo hiki, kazi hii haikamiliki mpaka awasujudie majini, awaabudu, awatumikie, awachinjie, awatii na awape kiapo cha kufa na kupona kwamba hatowasaliti, ndipo aweze kufanikiwa katika jambo lake la kumroga ndugu yake. Wasahiru, na mchawi, huwa alladhi yataata ma yadhuru nnasa biwasitati ljinni, ni yule anayefanya mambo yanayowadhuru watu kwa kupitia majini. Hakuna anayeroga lazima apate msaada kwa kupitia majini. Kwanza, kuwapa heshima ya juu ambayo hastahiki kuheshimiwa kwa heshima hiyo isipokuwa Allah. Mshirikina miongoni mwa masharti anatakikanwa kama ni mwanaume asijitoharishe kunako janaba, kama ni mwanamke asijitoharikishe kunako janaba, hedhi, nifasi. Kadhalika pia vile vile anatakikana mtu huyo kuwamwagia damu majini, kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo wachawi hawawi wachawi ila kwa kuyafuata, hakuna mshirikina yoyote au mchawi yoyote lazima, yani hiyo sio hiari, lazima akinajisi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima akufuru Qur'ani, lazima apinge maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo anapoivishwa kiroho mbaya, kiuchawi, kiushirikina. Ndio maana tukasema wasihru minashirki, uchawi ni katika ushirikina. Wa ibadatuhum min dunillah, na lazima awaabudu majini kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fataratan yataata ma yadhurruhum min aqwali wa a'mali, wakati mwingine mshirikina anaweza akafanya jambo lenye kuwadhuru watu, ima kwa kupitia kauli zake. Ni watu wangapi, wachawi wangapi ambapo anapopita katika majumba ya watu anaweza akasema hii nyumba itabomoka, alafu ni kweli ikabomoka. Ni watu wangapi wanaoweza kusema huyu mtoto atafariki, alafu kweli akafariki? Ni watu wangapi ambao wanaweza kusema huyu bwana atapata ajali, na ni kweli akapata ajali? Kwa hiyo wakati mwingine maneno yao yanakuwa na madhara na vitendo vyao pia vinakuwa na madhara. Lakini wataratan bitakhyil hatta yara shay'a ala ghairi ma huwa alayhi, wakati mwingine kwa kuwafanyia watu mazingaombwe kiasi ambacho mtu anaweza akamuona mtu mwenzake katika sura ya bundi, katika sura ya paka, katika sura ya mbwa mweusi, katika sura ya nyoka. Ni mara ngapi washirikina wachawi wanafanya mazingaombwe ya aina hii? Ndugu zangu katika imani, tujihadhari na haya aliyoyataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani mtu atakapofariki, atakapokufa akiwa katika hali hii, afahamu kwamba amepata hasara kubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo, wa awahu an-nar, na makazi yake ni motoni, wa ma lidhalimina min ansar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuko katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotuhadharisha kunako majambo saba yenye kuangamiza. Ndugu zangu katika imani, waqad thabata, hakika imethibiti, an Umar radhiyallahu anhu, kwa Umar radhiyallahu anhu imethibiti nini? Annahu kataba ila umaraihi fi shami wa ghairihi, kwamba aliwaandikia barua wawakilishi wake wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika miji ya Sham na miji mingine, an yaktulu kulla sahirin wa sahira, kwamba wamuue kila mchawi mwanamme na mchawi mwanamke. Walwajibu ala waliyi al-amri, ni wajibu kwa waliyu al-amri, kwa kiongozi, kwa raisi, waliyu amri almuslimin, au kiongozi wa Waislamu, rais wa Waislamu. Mata thabata sihru inda alhakim, kwamba muda wowote ule itakapothibiti mbele ya hakim, mbele ya jaji kwamba fulani anaroga, fulani ni mchawi, au mbele ya mahakama kwamba fulani ni mchawi, basi ni wajibu kwake yeye kumuua. Wala yustatabu bal yuqtal, wala haambiwi atubu, kinachotakikana ni kuuliwa moja kwa moja. Lianna sharrahu adhimun, kwa sababu shari ya mshiriki ya mchawi ni kubwa mno. Ni mara ngapi watu wamegombanishwa baina ya mtu na mama yake, baina ya mtu na baba yake, baina ya mtu na dada yake, baina ya mtu na mwanaye, baina ya mtu na kaka yake na dada yake. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi watu wanakesha usiku kwa mambo yanayofanywa ni wachawi? Ni mara ngapi watu hawalali usiku kwa kero wanazozipata, kwa maradhi ambayo wakati mwingine wanasukumiwa watoto wao, kwa wakati mwingine husukumiwa wao wenyewe kwa wenyewe. Ni mara ngapi watu wanapata hasara katika biashara zao? Ni mara ngapi wafanyabiashara wakilia na kuwalalamikia chuma ulete katika biashara yao? Hizi zote ni shari zinazopatikana kwa hawa mabwana ambao tunawaita wachawi. Ama ndugu zangu, jambo la tatu katika mambo yenye kuangamiza ni pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, waqatlu nafsi allati harrama Allahu, kuiua nafsi ambayo ameiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma qatlu nafsi allati harrama Allahu, ama kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa kwake, mtu kumuua Muislamu mwenzake, mtu kumuua nani? Mtu anaishi katika ardhi ya Waislamu kwa amani ya Waislamu, mtu kumuua mtu mwingine sawasawa awe ni Muislamu au sio Muislamu, kwa dhulma na uadui. Vitu hivi vyote ni katika vitu ambavyo vilivyoharamishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefanya hivyo kwa hakika faqad fa'ala jarimatan adhima, afahamu kwamba amefanya kosa ni kubwa. Kwa nini aseme na kuiua nafsi ambayo imeharamishwa ni Allah isipokuwa kwa haki? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinapasa nafsi ya mtu kuuliwa, kuna haki ambazo zinawajibisha kuua nafsi ya mtu mwingine. Miongoni mwa vitu hivyo alqatlu, ni kule kuua bighairi haqi, pasi ya haki. Anapoua mtu hukumu yake naye auliwe. Nalo hili limeafikiwa hata ni sheria ambazo sio sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiserikali, mtu anapoua watu wenzake, viumbe wenzake pasi ya haki, kuna hukumu ya kunyongwa katika hizi jela, mtu anatakiwa anyongwe. Ni mara ngapi serikali ikiamrisha kwamba majambazi wauawe? Kwa sababu majambazi wanachukua mali za watu kwa nguvu, tena majambazi kwa mbaya zaidi, si kuchukua mali tu wakati mwingine, bali wanatokomeza na kuua watu. Ni mara ngapi serikali inawaua watu kama hawa? Kwa hiyo watu kama hawa kuuliwa kwao ni haki, lakini hawauliwi ni mimi na wewe. Serikali ndiyo inayotakiwa isimamie jambo hili la kumuua mhalifu. Akilisimamia jambo hili raia wa kawaida kama mimi na wewe, basi itatoweka amani katika nchi, Damu zitamwagwa bila ya kikomo. Lakini serikali inapochukua jukumu lake, inapochukua dhamana yake, ikatekeleza jambo hili, basi hakuna lawama kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ninapozungumza hapa pia ieleweke kwamba siwatumi watu wakafanye matendo ya kuwaua wachawi, matendo ya kuwaua majambazi. Serikali ndiyo inayotakiwa ifanye mambo hayo, si mtu mmoja mmoja, si mtu binafsi. Ndugu zangu katika imani, kuonesha kwamba kuua ni jambo moja baya mno, Allah anasema katika kitabu chake, wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, yoyote atakayethubutu kumuua Muislamu tena muumini kwa maksudi, si kwa bahati mbaya, basi fajazauhu jahannama, malipo yake ni jahannama, khalidan fiha, atadumu humo. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemkasirikia juu yake, wa la'nahu, na Allah amemlani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu katika imani, qatlu nufus min a'zami aljaraim, kuua nafsi za watu pasi ya haki ni katika makosa makubwa mno. Lakinahu kabira duna shirki, lakini dhambi hili halifikii ukubwa wa ushirikina. Ushirikina ndiyo mama yao, ndiyo baba yao. Kadhalika min jinsi almaasi allati hiya kabira, lakini ifahamike kwamba kuua ni katika jinsia ya maasi yaliyokuwa makubwa mno. Sizungumzii yule atakayeuliwa ni kiongozi kwa sababu ya zinaa. Wale wanaouliwa kwa sababu ya haki hawaingii hapa, wala wale wanaoua kwa sababu ya haki hawaingii hapa, kwa sababu mtu anaweza akazini alafu wakati huo ni muhsan akauliwa ni kiongozi. Lakini mtu anaweza akaua kama nilivyotaja akauliwa, lakini aliyefanya jambo hilo ni kiongozi. Hapa haingii katika haya makosa. Wasariqa wa nahwi dhalika, lakini haya yote na mfano wake hayafikii ukubwa wa dhambi la ushirikina. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa madhambi makubwa yaliyotajwa katika hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ni aklu riba, kula riba. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anasema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na akaharamisha riba. Allah anawanadi wale walioamini kwa kuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, na kama hamtoacha hamtokomeka, basi tangazeni vita kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Haya yote ni ishara pia vile vile ya kuonesha kwamba riba ni katika madhambi makubwa. Naenda haraka kwa sababu muda umesonga mbele. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa majambo ambayo nataka kuyazungumzia angalau kwa ufupi, katika hadithi iliyopokelewa ni Abdullah ibn Amr ibn al-As ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, ingawa hadithi hii wanazuoni wameitia dosari na kuisema kwamba ni dhaifu, lakini yaliyokuwepo ndani ya hadithi hii yamethibiti uharamu wake kwa kupitia hadithi nyingine mbalimbali. Anasema sab'atun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawma alqiyama, watu wa aina saba Allah subhanahu wa ta'ala hatawatizama siku ya Kiyama. Wala yuzakkihim, wala hatawatakasa wala hatawasafisha na madhambi yao.
Wayaqulu, kisha atasema kuambia, udkhulu nnara ma'a dakhilina, ingieni motoni pamoja na wale wenye kuingia. Mtu wa kwanza alfailu walmaf'ulu bihi, ni yule mwenye kufanya vitendo vya kaumu Luti na yule mwenye kufanyiwa vitendo vya kaumu Luti, yani basha na shoga. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama wala hatowatakasa kutokana na madhambi yao. Watu wenye kufanya vitendo vya kaumu Luti, jambo ambalo leo limekithiri mno katika kila kona, katika kila nyanja. Kaumu Luti imekithiri, vitendo vya ushoga, vitendo vya ubasha vimekithiri. Bali sio hivyo tu, mpaka watoto wetu wanaosoma katika mashule mbalimbali, wakiwemo wanaosoma mashule huru, yani wale wanaoenda nyumbani na kurudi na wale wanaoishi kwenye mabweni ya mashule. Vitendo hivi vimekithiri na vinafanywa mpaka ni watoto wa miaka 5, 6 mpaka 7. Baba anategemea nyumbani kwake kwamba amezaa mtoto wa kiume mwanaume, anasubiria kwamba ataletewa mkaza mwana baada ya miaka kadhaa. Mama akisubiri kwamba amepata mtoto wa kiume, kumbe kazaa mtoto wa kike wa staili fulani. Ndugu zangu katika imani, nyie mwadhani kwamba baada ya miaka 10 ijayo, ikiwa mtoto ameanza vitendo hivi akiwa darasa la 3, la 2, la 4, mpaka aende sekondari, chuo kikuu, mpaka amalize, huyu atakuwa ameiva kihivi vitendo vichafu mno. Twasubiri nini kama sio kiama kinakuja mbele yetu? Twasubiri nini kama si maangamivu? Ukiwafuata walimu, si walimu wa masekondari wala walimu wa primary, hiki kimekuwa ni kilio cha wengi mno. Walimu wanashuhudia mambo makubwa yasiyoelezeka. Watoto wa kiume wanafanyiwa kaumu Luti, lakini si hivyo tu, hata watoto wa kike wakati mwingine wanaendewa kinyume na maumbile, eti kwa kigezo ili wasipate ujauzito. Ndugu zangu katika imani, hali ni mbaya mno, hali imekuwa mbaya mno. Tusubirini maangamivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wa aina hii Allah hatowatizama wala hatowatakasa siku ya Kiyama. Tukumbuke kwamba watu wa Nabii Lutu alayhi salam waliangamizwa kwa kufanya vitendo hivi vichafu, na kila mmoja anatakiwa awe ni rais wa nyumbani kwake. Kila mmoja awachunge watoto wake. Ni jukumu la baba kama rais wa nyumba kulisimamia jambo hili vyema, kufuatilia hatua kwa hatua, kidole kwa kidole, kisigino kwa kisigino, kujua tabia na mwenendo wa mtoto wake. Zama zimekengeuka, zama zimebadilika. Zinaa sasa hivi inatangazwa hadharani. Sasa hivi ndugu zangu katika imani, watu wawe makini. Wakati mwingine kule mashuleni kunaletwa viji dawa vile vya miswaki, kunaletwa miswaki. Kuna mzazi anayeshindwa kumnunulia mtoto wake mswaki. Kama umeshindwa, miti ya Allah ni mingi, lakini kwa nini hapakuonekana msaada mwingine ila msaada ni huu wa madawa? Kwa nini? Kwa nini vitu hivi tunatumia, na wakati dawa hizi pia ukitaka Tanzania dawa zapatikana? Wameshindwa kutusaidia vitu vingine, wanatusaidia dawa za mswaki. Zina msaada gani kwetu sisi? Fihi ma fihi, mimi nina mashaka huenda kuna jambo ndani yake, lakini kwa sababu serikali zipo, huenda wamefuatilia wakajiridhisha. Ndugu zangu katika imani, pia akasema wanakihu yadahu, na mtu mwingine ni yule mwenye kuoa mkono wake. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shababi, enyi kongamano, kundi la vijana, man istataa minkumul ba'ata, Yoyote anayeweza miongoni mwenu kuoa basi faliyatazawwaj, basi na aoe. Mwenye uwezo wa kuoa, uwezo umegawanyika sehemu kuu mbili, uwezo wa kimali na uwezo wa kimwili. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kimwili wa kuoa na ana uwezo wa kimali angalau kidogo, anapata riziki ya kula yeye mwenyewe na kumlisha mwenzake, basi aoe. Lakini watu walipo khalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, walipofikia kusema kwamba na nunua ng'ombe wa nini wakati maziwa ninapata, lakini pia wengine wakaamua kuioa mikono yao, wanaume wakaifanya mikono yao kuwa ndio wake zao, na wanawake wakazifanya karoti, matikiti na matango kuwa ndio waume zao. Hii ni shida ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, msijaribu wala msithubutu kukontrol maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alivyotuumba sisi alijua vyema kwamba ikifikia wakati fulani na muda kadhaa fulani anatakiwa aoe, fulani anatakiwa aolewe. Lakini sisi kwa sababu tunaipendekeza dunia kuliko akhera, ndipo wanapofika wakati mwingine waoaji kwenye nyumba za watu kupisha hodi, ambiwa hapana, mtoto wangu anasoma. Basi mtoto huyo ana miaka 20 aenda 25. Ndio maana unakuta madada wengi wenye miaka 30 ambao wako kwenye mavyuo mpaka leo hawajaolewa. Sasa wewe mzazi unakataa ndoa, lakini yanayofanyika ni makubwa. Yaani yeye hayuko tayari mtoto wake aolewe, lakini yuko tayari mtoto wake aziniwe. Yuko tayari kupokea wajomba na wajukuu wasiokuwa na nasaba, lakini hayuko tayari mtoto wake aolewe. Kigezo, unajua bwana, siku hizi maisha bwana ni kusaidiana bwana. Sasa bwana, mimi nataka mwanangu aolewe, ni msomi mwenzake bwana. Sasa kumwozesha mtoto kwa mkulima bwana, hii tabu. Yaani hawa watu wa aina hii wanawatengenezea mabinti zao mfumo wa kuzivunja ndoa zao mapema mno, sababu binti tayari kashatengenezewa mazingira kwamba we mwanangu, mimi nakusomesha ili hata baadaye yani usipelekwe pelekwe ni mume, yani hata akiamrishwa asiamrishike, akikatazwa pia asikatazike, ili ifikie wakati mwingine mwanamke anapotaka kwenda Dar es Salaam hata bila ya kumwaga mumewe, kwa sababu nauli yake hela ni zake, hababaishwi, hana haja ya kuaga. Inaonekana hawa wanawake wenye kuagaaga hawa ni kwa kuwa hawana uchumi, kwa sababu wanawategemea waume zao. Lakini huyu kwa sababu anafanya kazi, anapata pesa, hana haja ya kuaga. Kwa hiyo mwanamke katengenezwa kwamba huyu yeye vyovyote vile atakavyoishi na mumewe, mume akimzingua, yani akiona masharti ya mume hayaendani na yeye, basi wakati wowote ndoa inavunjwa. Huu ni babaishi, kama ni pesa ninazo, kama ni elimu ninayo, huniambii kitu. Na wazazi wametengeneza mazingira haya, yani mtu asema kabisa kwamba wajua bwana, sisi mwanzoni tulikurupuka, si unajua bwana, kwa hiyo mimi nataka mwanangu hata baadaye akiishi na mume wake asinyanyaswe. Yani kunyanyaswa ukija kuangalia ni kule kuamrishwa kwamba swali, usiende pahala mke wangu bila idhini yangu, usifanye hili, Allah halipendi, ujistiri. Yani atakiwa yeye akitaka kutembea na kimini na suruali barabarani na taiti barabarani, uchi, achwe kama alivyo. Yani inaonekana huu ni unyanyapaaji na ni unyanyasaji. Sasa watu wakaamua kuasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakaamua wao mashule na wao na dini wakaiweka mashariki na wao wakabaki magharibi. Lakini wakati mwingine vijana wanataka waoe, lakini ambiwa hapana, hana uwezo mpaka amalize kusoma chuo kikuu. Kazi ni kuzini na kuziniwa. Ndugu zangu katika imani, kuna bwana mmoja mimi nakumbuka alikuwa na binti yake. Maana hii ndio fikra ya watu wengi. Wallahi tuchukue tahadhari. Mimi sisemi hawa watu wasisome, lakini kuweni makini katika kuwasomesha, muwafuatilie na muwe makini. Acheni kuangalia maslahi ya kimali na vitu vingine. Kama anayeoa hana lakini ana sifa, basi muwezeshe amuoe binti yako, lakini si hivi, si kwa njia hii mnayokusudia nyinyi.
Kuna mtu binti kafaulu, atakiwa aende chuo kikuu, akanywa, ambiwa bwana kule anakwenda hapafai, ni hatari. Asema wacha tu aende hivyo hivyo. Siku miongoni mwa masiku usiku, akampigia mwanaye simu, alikuwa yuko Dar es Salaam. Baada ya kumpigia simu, simu ilipopokelewa, baba asikia ngumi, mtoto wake apigwa vibao, anapiga mayowe. Asikia pembeni kuna mtu anamsemesha, umezidi sana kuwa malaya, na huyu pia ni malaya wako. Yani kumbe binti kule anakoishi amejitafutia bwana ambaye ni bwana wa kumtengeneza yeye mwenyewe, asiyejulikana kwa wazazi wala kwa Allah, akawa anaishi naye. Lakini kwa sababu mzinifu, pamoja na kwamba ni mzinifu, yani anataka yule anayemzini amzini yeye mwenyewe. Akahisi kwamba huyu binti, kwa sababu wote hawaaminiani, wajua wazinifu siku zote hawaaminiani, akahisi kwamba kuna watu wanaozini nao. Kwa hiyo baba yake alipopiga simu alihisi pia ni mzinifu kama yeye. Kesho baba asubuhi akatoka Tanga Dar es Salaam akaenda kumchukua binti yake akamrudisha, lakini tayari madhara yalishapatikana makubwa mno. Ndugu zangu katika imani, pia miongoni mwa vitu hivyo, wanakihul bahima, miongoni mwa watu hao ni yule mwenye kuwaoa wanyama. Kuna wanaume kuoa hawataki kuoa, lakini wake zao ni mbuzi, kondoo na vinginevyo. Sasa vitu hivi vyote ni haramu. Pia wanakihul mar'ati fi duburiha, na yule mwenye kumwendea mke wake kinyume na maumbile yake, kama tafalu Shia, kama wanavyofanya Mashia. Wa nakihul mar'ati wa ibnatiha, na yule mwenye kumwoa mama na mwanaye. Ni watu wangapi wanajisifu kwa kujipiga vifua barabarani? Tayari mmekula kuku na mayai, yani anamzini mama mtu alafu anamzini na mwanaye. Kwa sababu gani inafikia hali hii? Inafikia hali hii kwa sababu wakuta mama mwenyewe ni mzinifu, kila siku anabadilisha vijana. Mtu ana miaka 50, 60, lakini bado anataka ule ujana. Anabadilisha vijana kila siku kama anavyobadilisha nguo zake, alafu ana mabinti zake wanamuona kila siku. Kwa hiyo binti naye wakati huo huo anazini na yule mzinifu wa mama yake. Kwa hiyo unakuta kwa wakati mmoja mtu anamzini mama na mwanaye. Pia wazani bihalilati jarihi, na yule mwenye kuzini na mke wa jirani yake. Walmuudhi lijarihi hatta yalanahu, na yule mwenye kumuudhi jirani yake mpaka watu inafikia wanamlaani. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumza ni mengi, lakini muda tuliokuwa nao ni mfupi, hautoshelezi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا.